Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu katika kipindi kizuri ambacho ninaamini utabarikiwa katika namna ya pekee. Kipindi kingine kinaitwa Injili Kulingana na Kuhani Mkuu. Kipindi kinaitwa Injili Kulingana na Kuhani Mkuu. Inaweza ikasound kama cha ajabu ajabu, lakini tunaenda kujifunza kitu cha pekee sana. Hebu tuanze kwa ombi. Kuhani Mkuu Yesu Kristo, tunapoingia katika seasons hizi zipatazo tatu, Roho wako mwema apate kutuongoza. Tumeomba katika jina la Yesu, amen. Karibu sana mtazamaji wa Mfariji TV. Katika seasons hizi zitakuwa jumla ya seasons tatu, na katika seasons hizi tutakuwa tunazungumza mada kuu kwamba Injili kulingana na Kuhani Mkuu. Injili kulingana na Kuhani Mkuu. Unaweza ukaleta hili jambo katika muktadha tofauti tofauti, lakini Bwana ameniongoza nilete jambo hili Injili kulingana na Kuhani Mkuu, kwa sababu hili ndio swala mtambuka, ndio swala la sasa. Ulimwengu sasa hivi unatakiwa ujue kwamba kuna kuhani mkuu asimamaye katikati ya Mungu na wanadamu, yuko anafunga makabrasha aweze kumaliza historia ya dunia. Kwa hiyo katika seasons hizi itakwenda vipindi jumla ya siku 21, na katika siku hizi 21, that means tutakuwa na vipindi 7 7 7, that means 7 na 3, hiyo ni 21. Na katika seasons hizi tatu, season ya kwanza itakuwa Injili kulingana na Kuhani Mkuu. Tutaangazia Yesu mwenyewe kama kuhani mkuu, anarasimishwa vipi, anafaa vipi kuweza kumsaidia mwanadamu. Lakini katika ile episode ya katikati tutaangalia uzao wa kikuhani, makabila 12 ya Israeli wa kale na wa sasa, tunaingiaje katika hii economy ya kuhani mkuu. Na mwisho tutaangalia ofisi ya kuhani mkuu au hekalu au madhabahu ya kuhani mkuu inainform vipi wokovu wangu wa sasa unaoendelea na ujao. Ama baada ya kusema hayo, nataka kuambia kwamba mada hii ni muhimu sana. Kwa nini? Majumuisho wa Wakristo wengi hatuelewi kwamba Yesu yuko mbinguni anafanya nini. Kwanza labda yuko tu anasikiza nyimbo, anaabudiwa, anakunywa juisi. Yesu yuko mbinguni kwa kazi kubwa ya kutuombea mchana na usiku, ili tabia zetu ziweze kufaa kuweza kuingia katika makao ya milele ambamo dhambi na wadhambi havitakaa kuwepo wala kuwepo milele zote. Kwa hiyo hii mada ni muhimu sana. Ni muhimu kwa kila mwanadamu, kila mchungaji, kila kiongozi, tajiri, maskini, mwanamke, mwanaume, watu wa kila lugha, taifa na jamaa. Mada hizi zitakuwa jumla ya siku 21, na kualika upate kuendelea kufuatilia katika channel yako pendwa, channel ya Mfariji TV. Na mada hizi nitakazokuwa nikizileta, nitaweza kuweka mkazo kwamba katika kuelewa mada hizi haiwezekani bila kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu msaidizi akusaidia kuelewa haya mambo ya kimbingu. Lakini pia tutakuwa tukiangazia kwamba kuelewa Yesu anafanya nini mbinguni kama mwombezi wetu haitufai wala haitutoshi kama hatuwezi kurespond, kuwa na mwitiko chanya katika swala hilo kwa ujumla wake. Basi tuanze kusoma kitabu cha Waebrania. Lakini kabla ya kusoma kitabu cha Waebrania, nataka kuambia kwamba kitabu cha Waebrania kwa sababu kinaelezea mambo ya wokovu ambao shetani ameyaficha, kimepigwa vita, wanasema kimeandikwa sijui na nani, wanakataa kimeandikwa na Paulo, lakini katika internal evidence, ushahidi wa ndani, Paulo ameandika kitabu kutokana na lugha, matukio, kama ana mtu rafiki yake kama Timotheo yuko anaweza yuko gerezani na kadhalika. Mambo ni mengi. Hata kama mtu anakuwa akiandika, alipokuwa akiandika akiwa form 4 ni tofauti na anapoandika akiwa chuoni, kwa sababu amepitia uzoefu mbalimbali. Kitabu cha Waebrania mimi nina conviction kimeandikwa na Paulo kwa sababu hapa alikuwa tayari ameshakomaa katika imani ya Kristo. Ndio maana uandishi wake unakuwa very elaborate, unakuwa wa kina, kwa sababu uandishi hubadilika kulingana na level na uzoefu ambao mtu anao. Basi tusome kitabu cha Waebrania, Waebrania 2 fungu la kwanza. Tutakwenda labda mpaka fungu la 4 hapo. Nasema, Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi yaliyosikiwa, tusije tukakosa. Kwa maana ikiwa lile neno moja lililonenwa na malaika lilikuwa imara, kila kosa la uasi lilipata ujira wa haki. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu na wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu, kwa nguvu za namna nyingi, kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Sikia hiyo, kwa magawanyo tunaelewa kulingana na uongozi na maelekezo ya Roho Mtakatifu kama alivyoenenda mwenyewe. Kwa hiyo mtazamaji wa Mfariji TV, nakuambia kwamba kuelewa mambo haya, kuhani mkuu anafanya nini, kwa nini na hata lini, lazima uweze kuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho ambaye Yesu alituambia kwamba nisipoondoka hatakuja, na aliondoka amekuja, lakini wengi wetu tuna upofu wa kiroho, hatujui kama Roho Mtakatifu aishakuja. Na anatusaidiaje kuelewa kwamba Yesu anaendelea kufanya nini huko mbinguni kwa ajili yako wewe mtazamaji na mimi hata nayeleta hizi mada. Kwa hiyo tunatakiwa kuyaangalia zaidi haya mambo. Ninakuombea mtazamaji wa Mfariji TV, Mungu akupatie macho ya Roho Mtakatifu upate kuona katika siku hizi 21 kwamba unatakiwa ujue nini kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye na hatimaye ya milele. Tuyaangalie sana, maana kutokuiangalia sana, rafiki yangu, unaweka muhuri either actually kupotea, lakini ukiangalia sana unaweka muhuri wa kuokolewa kupitia damu ya Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu na ndiye mwana kondoo wa Mungu. Lakini katika neno hili nasema kwamba Mungu anatushuhudia. Huwezi kuelewa somo la Yesu anafanya nini kama kuhani mkuu mbinguni bila kujua kwamba Mungu Baba anahusika. Maana Mungu Baba alimtoa mwanaye Kristo aweze kuwa si tu mwana kondoo achukue dhambi ulimwengu, lakini alitolewa aweze kuwa mwana kondoo achukue dhambi, lakini pia aweze kuwa kuhani mkuu. Lakini katika yote hayo Roho Mtakatifu naye anahusika kwa kina isivyo kawaida. Ama kwa machache hapo katika uanzilishi wa mada hizi ambazo zitakuwa jumla ya 20 zinazofuata, na kukaribisha tena wakati mwingine tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, asante kwa siku ya leo, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utatembea nasi, utatufungua macho tupate kuona unafanya nini kwa ajili yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, tupatie Roho Mtakatifu. Amen.